Kwanza tuna ligi bora, ligi ya tano ya sita, kwa hivyo ni ligi bora Afrika. And then tunaenda kucheza qualify ya AFCON. So kwangu mimi nafikiri tuna progress one step or another. Karibu wachezaji wote ambao tunawachagua au wapo wanacheza ndani, most of them wanacheza Yanga, Simba, Azam ambao wanacheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo ni opportunity kwa wao, sio? Mimi nafikiri kwenye mashindano haya hahitaji sana kwa wachezaji. Hatujawa na capacity kubwa wachezaji ambao wanacheza nje, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kwanza kuhakikisha kwamba tunaanza na wachezaji wa ndani na honestly wanafanya vizuri, sio? Kwa hivyo tunahitaji progress hapo, na naamini kwamba wakifanya vizuri zaidi for future wachezaji wetu wengi wataenda nje, we can collect them kutoka nje, sio? Yes, amerudi tena kama ambavyo unasema muda wote, so guys, national team ni timu ya watu wote, sio? Timu ya watu, kila mchezaji ambaye anahisi ana perform vizuri anaweza akajoin na national team. Tunajaribu kuangalia kwa upana wake, sio? Kwa hivyo well and good, captain wetu amerudi tena, nafikiri ni kitu chenye faraja. So tunahitaji kufanya kazi kwenye striking power, sio? Kama ambavyo nyenyewe mnaona, sio? Kwenye ligi yetu bado tuna tatizo la washambuliaji wazawa, sio? Na tunajaribu kulifanyia kazi well and good. Baadhi ya wachezaji ambao wadogo wadogo tunaona wana improve siku baada ya siku. Kwa hivyo mimi naamini wanaweza kutusaidia, sio? Kwa hivyo ni mchanganyiko wa kikosi ambacho kina wazoefu na wachezaji ambao wana upcoming, na naamini tutafanya vizuri kwa kikosi ambacho tumejaribu kuchagua. Nafikiri yeah, kama ambavyo umesema, karibu wachezaji wengi, kila timu ina falsafa, kila country ina falsafa yake, ina mpira, sio? Sasa wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa wanapata falsafa za timu ambazo wanacheza hapa, lakini ukija kwenye national team wana falsafa yao, na nafikiri kila nchi ina falsafa yake. Kwa hivyo mimi siangalii wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa, mimi naangalia falsafa ya Kongo ambayo ndio tunaenda kwa face. Bahati nzuri mimi nimekutana nao mara mbili Kongo, tumekutana nao kwenye AFCON kule na last time walikuja hapa na tukapata matokeo mazuri. Kwa hivyo mimi naangalia kwa upana wake, sio simtazami mchezaji mmoja mmoja vipi anaweza akaadapt. So of course Kongo ni timu nzuri, wana rekodi nzuri, lakini sisi tuna improve kwa kiasi kikubwa, sio? Kwa hivyo mimi natarajia itakuwa mechi ngumu na nzuri, na inshallah heri tutaenda kufanya vizuri Kongo.
Tukifanya vizuri, vibaya, tuombeeni, kwa sababu ukikata mkono mtoto aliumia na alipo. Tusaidieni kwa sababu timu hii ni yenu, lakini ikifanya vizuri mnatusifia, ikifanya vibaya mnatuponda. Haifurahishi, tunawavunja nguvu wachezaji. Kwa sote kwa pamoja tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anachokitaka kueneza soka Tanzania na kuweza kuweka goli la mamba kwa Yanga, Simba pamoja na timu zote. Kwa hiyo support iko kwenu, tunaomba mtusapoti. That's it.
Sasa kuliko kipindi cha nyuma timu zote hasa tulipoanza kucheza na Ethiopia kutoka katika pre-season ilikuwa ni ngumu mno, sio? Baada ya siku mbili tatu naomba mpe national team. Sasa hivi tuna ligi raundi ya 5. Ni kitu cha rahisi sana kwa sasa, lakini kitu cha rahisi kwa sasa guys, tulikuwa hatuna national team, ilikuwa ina hanging, sio? Lakini sasa hivi tunakuwa tuna balance ya national team. Unaweza kutangaza national team ukajua tuna karibu wachezaji 7 8 tayari ambao washa adapt wapo. Kwa hivyo unachukua zile nafasi ndogo. Kwa hivyo sasa hivi shortly ni rahisi zaidi kuwa na national team kuliko huko ambapo tunatoka nyuma, na naamini kwamba kila siku zikienda kwetu sisi inaweza kuwa rahisi zaidi.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo.
AJ John
William Edward.
na William,